Naitwa Hanji Yusuf Godigodi, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya Mbozi. Kwanza kabisa niseme kwamba tuhuma zote zilizoainishwa pale sio kweli. Tuhuma zote zilizoainishwa pale na waheshimiwa madiwani sio kweli. Nikianza na tuhuma moja baada ya nyingine zile walizoziainisha, nianze na ile ya Kisimani Sekondari ambayo tuliletewa pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Kisimani. Pale kamati zote zilikuwa zinafanya usimamizi, lakini baadaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia vyanzo mbalimbali aliona kwamba kuna ubadhirifu wa pesa. Kupitia hilo aliagiza mweka hazina na afisa manunuzi waweze kusimamishwa kazi, na nilitekeleza hilo kwa maana ya kusimamishwa kazi, na mpaka sasa hivi wamesimamishwa kazi. Baada ya hapo tume TAKUKURU waliagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda kufanya uchunguzi. Kwenye uchunguzi ule umebaini mapungufu yapo. Lakini hata mimi nikaandikiwa barua na katibu tawala wa mkoa kupitia agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba nichukue hatua za kinidhamu. Nikachukua hatua kwa maana ya kuwasimamisha kazi wale watu, na baada ya hapo nikawa nimeunda tume ya kwenda kufanya uchunguzi wa awali kubaini ubadhirifu uliofanyika. Na baada ya kuunda ile tume ilibaini mapungufu yaliyokuwa yamejitokeza kwenye ule mradi. Baada ya kuonekana yale mapungufu, ilitakiwa iundwe tena tume ya pili, na wao walipewa nafasi ya kujieleza na tume, wakahojiwa, lakini ikatakiwa iundwe tume ya pili ambayo inaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi. Hiyo tume imeanza kufanya kazi ili iweze kumshauri mkurugenzi sasa hatua zipi za kuchukua kwa hao watu waliokuwa wamesimamishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hili swala halijatolewa majibu kwa sababu tume inaendelea na uchunguzi, wapo katika chumba kimoja hapo mbele. Lakini nikija kwenye swala la kahawa, wanasema kwamba mle ndani kuna hamna taarifa kwenye kablasha. Sio kweli kwamba waliazimia kwamba taarifa iletwe kwenye kikao hiki cha baraza. Isipokuwa ukiliangalia lile kablasha limeeleza kwamba taarifa iwasilishwe kwenye kikao cha kamati ya fedha na uongozi. Na ndio maana yale yatokanayo yanayosomwa pale ni ya kamati ya fedha na uongozi, na taarifa imeonyeshwa kwamba iliwasilishwa na waliijadili. Na baada ya kuijadili waliagiza kwamba yule msimamizi afisa ushirika anayeitwa Katoto asimamishwe kazi. Mimi kwa kupitia kanuni za kiutumishi kwamba kamati ya fedha na uongozi haiwezi ikaagiza mtu asimamishwe kazi na likachukuliwa hivyo, isipokuwa yale maazimio sasa yanachukuliwa yanapelekwa kwenye baraza, na baada ya kupelekwa kwenye baraza, baraza ndio linaenda kutoa sasa maamuzi ya kumsimamisha mtu kazi, kwa sababu baraza ndio linalomsimamisha mtu kazi. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo ndio nilikuwa na taarifa hii ambayo ukiangalia kwenye zile ajenda kuna kipengele cha nidhamu za kiutumishi. Kwa hiyo ni mwishoni ilitakiwa ijigeuze kuwa kamati ili kusudi waweze kupitia haya maazimio ya kamati ya fedha na uongozi. Kwa hiyo kwamba waliagiza taarifa ile iletwe kwenye kile kikao cha baraza sio kweli. Sio kweli kabisa. Kuhusiana na swala la hela zilizopotea kuhusiana na kwenye kahawa, pesa hizi inaonekana kwamba makadirio yaliyofanywa na watu wa ushirika yalikuwa ni pungufu. Kwa hiyo ile kamati iliyoundwa kwenda kufanya uchunguzi kwa kupitia kwenye makampuni mbalimbali ilibaini, na baada ya kubaini ndio ilikaleta ikawa imewasilisha hiyo taarifa. Baada ya kuiwasilisha hiyo taarifa, maamuzi ndio yanatolewa leo hii kwenye baraza kupitia azimio alilokuwa wamelitoa. Mimi nilikuwa nalitekeleza kupitia ile ajenda ya mwisho kujigeuza kuwa kamati. Kuhusiana na swala la stendi, lakini niongezee hapo hapo kwenye hizi taarifa, utaona kwamba hata kwa CC ukienda mkimhoji CC wetu ambaye anachukua taarifa mbalimbali, mnaweza mkamhoji kumuuliza kwamba Taarifa za kahawa kwa nini hazijawasilishwa kwenye baraza? Mtamsikia jinsi anavyoongea. Anasema kwamba hawakuagiza kwamba tulete taarifa. Afisa utumishi mkimhoji atawaambia taarifa hii haikuagizwa tulete kwenye baraza, isipokuwa iliagiza tuchukue hatua kwa yule aliyebainika kwamba ndiye mwenye mapungufu katika kitengo kile cha ushirika. Lakini kuhusiana na swala la stendi, swala la stendi imezungumzwa pale. Wao tuliazimia stendi yetu hii tuweze kuifanyia ukarabati. Lakini katika kuifanyia ukarabati tulisema tufanye nini angalau hii stendi ionekane ipo katika hali nzuri kutokana na lile eneo kuwa owevu. Kwa hiyo sasa tukakaa hapa na CMT ikapitisha milioni 3,500,000 ndio itumike kwa ajili ya kufanya ukarabati pale. Lakini baadaye waheshimiwa madiwani wakaagiza kwamba pale iongezwe milioni 5 kwa ajili ya kufanya ukarabati. Wakati huo kumbuka kwamba hiyo milioni 3,500,000 ilikuwa bado haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo sasa swala hili la stendi tukakaa mimi na mwenyekiti wa halmashauri George Msiana, tukaongea kuhusiana na hili swala, tukawa tukashauriana tena, nikamweleza kwamba hii milioni 3,500,000 hatujaona bado kwamba imefanya kazi na imeisha na tumefikia hatua gani. Tunaongeza milioni 5 kwa ajili ya kazi ipi? Kwa hiyo sasa kupitia hilo mheshimiwa mwenyekiti akaafiki, na baada ya hapo hela itakapokuwa imeishia tuone kwamba tunahitaji kuongeza pesa nyingine au la, na tunaongeza kwa ajili ya kitu gani. Lakini kama hata sasa hivi mkienda kupitia pale kwenye ile stendi, waandishi wa habari, mtaona jinsi ilivyokarabatiwa. Imekarabatiwa kwa shilingi milioni 3,500,000, si zaidi ya hela hiyo. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nategemea leo wangesema kwamba ile stendi pale tumeikarabati kwa shilingi milioni 3,500,000, lakini tunafikiri kwamba labda tuongezee tena kuikarabati kwa kufanya 1 2 3 ili kusudi tujue hiyo 1 2 3 tunaenda kuongezea kwa ajili ya kitu gani. Lakini swala la stendi kusema kwamba haijakarabatiwa sio kweli. Tumeikarabati na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaweza mkapita pale mkaona jinsi ilivyo. Na injinia na Teo wa mji wa Vwawa wameshiriki kwa 100% kwa sababu hela hiyo niliingiza kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Vwawa, ndio walioshiriki kuisimamia hiyo stendi. Lakini nikija kwenye swala la madawati, wanasema waliagiza madawati yatengenezwe, lakini hayo madawati mpaka sasa hivi hayajatengenezwa. Madawati yanaendelea kutengenezwa kwa mzabuni. Mzabuni anaendelea kutengeneza madawati ambayo tunategemea kutengeneza madawati 165. Kwa hiyo kazi hii inaendelea. Ndipo mtakavyoona kwamba kwa nini sasa sikupewa muda pale, kiasi na lazimisha nipewe muda ili kusudi na mimi nijibie nikiwa pale kwenye kikao, hawataki kunipa huo muda. Lakini nikija kwenye swala la madeni ya wazabuni, madeni ya wazabuni ndugu zanguni, tunaendelea kuyalipa kwa kadri hela inavyopatikana. Tuna madeni mengi ni kweli, lakini yanaendelea kulipwa. Kama yangekuwa hayalipwi, nadhani watu wangekuwa wanajaa hapa. Nikiisemea vizuri kuhusiana na madeni haya ya zabuni, wamekuwa wakinihoji kwenye vikao vya kamati kwamba kwa nini Mheshimiwa Mkola sijamlipa hela, mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Mheshimiwa Mkola sikumlipa zile hela kwa sababu alikuwa haidai halmashauri shilingi milioni 12. Na aliweza kwenda kushtaki hata kwa mkuu wa mkoa kabla ya kuja kunidai mimi. Alishtaki kwa mkuu wa mkoa kwamba mkurugenzi namdai hela zangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliniagiza nimlipe, nikamwambia sina deni na Mheshimiwa Mkola. Kama nina deni naomba dokumenti zake za kunidai anipe ili niweze kumlipa. Mkuu wa mkoa aliniagiza kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, lakini nilimweleza kwamba hela za serikali zinalipwa kwa kupitia document, na wazabuni tunaofanya nao biashara na halmashauri wapo wengi sana. Lakini sasa sijawahi kuona kwamba kuna mzabuni anakuja analalamika kwamba mkurugenzi hajanilipa hela yake, na akaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya au akaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa. Nashangaa huyu Mkola kwa nini anakwenda kwa mkuu wa mkoa? Mimi kwangu hajaja kuniona, kuniambia kama mkurugenzi nakudai.
Kwangu hajafika Mkola, lakini akawa anaenda kwa viongozi. Kwa hiyo nikamweleza mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hanidai hela yoyote. Kama ananidai naomba document, mimi sina tatizo. Na baada ya hapo tarehe 2 mwezi wa 3 niliweza kuitwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa ofisini kwake, akiwepo mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Na baada ya kuniita walinihoji kama nilivyozungumzia jinsi ya Mheshimiwa Rais alinihoji kuhusiana na deni la Mkola. Nikamweleza kwamba sitambui kama na deni kwa Mkola. Nikaulizwa kwa nini? Nikasema kwa sababu sina document yoyote ambayo inaonyesha Mkola anadai hapa. Labda yeye aniambie kwamba anadai halmashauri kupitia kitu gani. Mkola akapewa hiyo nafasi, akaelezwa kwamba unamsikia mkurugenzi? Akasema namsikia. Wewe una nyaraka? Akasema ndiyo nina nyaraka. Akasema kwamba ilikuweje kuhusiana na hili deni? Rasi anamuuliza Mkola. Mkola akasema kwamba walienda watumishi wawili wa halmashauri pale ofisini kwake, dukani kwake, ambapo walimwambia kwamba mkuu wa mkoa ametuagiza tupeleke nondo. Mpeleke nondo ndio. Kwa hiyo Mkola baada ya kusikia hivyo tu akachukua gari akamwambia sogezeni gari. Wakasogeza gari pale, wakaanza kuingiza nondo, wanasema za milioni 12. Sasa sijapata kujua mheshimiwa mkuu wa mkoa aliagiza nondo za shilingi ngapi na zinaenda wapi, kwa dokumenti zipi, kwa sababu halmashauri tunasimamia malipo kwa kupitia document. Dokezo likiandikwa, mimi nikilipeleka kwa DT, DT analipeleka ofisi ya manunuzi, ofisi ya manunuzi wanaanza kufanya quotation na wanaandika mpaka LPO, mpaka kunakuwa na invoice na delivery note. Hivyo vitu vyote viko wapi? Kwa hiyo sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa baada ya kuzungumza hivi, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa baada ya kuzungumza hivyo, akaagizwa na rasi apeleke documents. Baada ya kuagizwa na rasi apeleke documents, akasema sawa, atapeleka documents. Rasi aliniuliza mimi kwamba mkurugenzi, upo tayari kumlipa? Nikamwambia sina tatizo kama documents zitakuwa zimeletwa. Mimi nashangaa, nikauliza mimi nashangaa kwa nini liletwe mpaka kwa mkuu wa mkoa? Mbona mimi mwenyewe hajawahi kunifuata hata siku moja kwamba anadai. Lakini kama haitoshi pale mwenyekiti wa CCM wa mkoa akasema anaomba nafasi ya kuongea. Ndipo akaja na jazba na kuanza kunitishia vitisho vya kuhatarisha maisha yangu. Akaeleza kwamba mimi simjui wala yeye hanijui, kwa hiyo asishangae kwa kitu atakachonifanyia. Yeye hapa ni mwenyeji sana kwa muda mrefu, na kwa hiyo watu atakaowatuma kunizuru sitawajua, lakini nijiandae kwa hilo. Nikamuuliza mara mbili, kwa hiyo nijiandae kisaikolojia? Akasema jiandae kisaikolojia. Kwa hiyo nijiandae kisaikolojia ndio. Nikamweleza mheshimiwa mwenyekiti, kuna tatizo gani mpaka unaenda kuniapiza namna hii wakati rasi amekuagiza ulete document kama unanidai? Kwa hiyo kupitia ile maneno makali yakawa yanaanza, mkuu wa mkoa akiwepo hapo na katibu tawala wa mkoa. Maneno makali yakawa yameanza. Baada ya kuanza pale yale maneno makali, kwa kweli nilipatwa na pressure ya juu sana mpaka nikapoteza fahamu. Na rasi akaniletea gari pale na kunikimbiza hospitali. Hiyo ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 3. Tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 nyumba ya jirani hapo ilizingirwa na majambazi usiku. Tukapigiwa simu saa 8 za usiku kwamba mkurugenzi, kuna majambazi yametuvamia. Mimi nikampigia simu mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaamka, akapiga simu polisi saa 8 za usiku, wa polisi wakawa wanakimbia wanakuja huku. Nikampigia simu mpaka RPC usiku huo. Lakini ikaonekana kwamba nyumba waliokuja kuvamia walikosea. Inawezekana walielezwa, kwa sababu mimi nakaa baada ya nyumba ya mkuu wa wilaya, nyumba inayofuatia. Wao walikuja kwa upande wa juu badala ya kwenda kwa upande wa chini. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba nimeapizwa siku ya tarehe 3, tarehe 2 mwezi wa 3, tarehe 5 mwezi wa 3 nikawa natokewa na tukio kama hilo. Kupitia hili ukweli wamekuwa na kutolipokea vizuri waheshimiwa madiwani, wakawa wananihoji sana. Ndio hii, kwa nini wazabuni wengine hawalipwi? Wao wakalazimisha kwamba mimi nimlipe nani? Nimlipe Mkola. Na mimi siwezi nikamlipa kama hana documents.
Samahani kidogo mkuu, nikukatishe.
Ulikuwa katika kauli za vitisho labda ulitoa taarifa kwenye vyombo vya dola.
Nilitoa kwenye vyombo vya dola taarifa, nilienda polisi, viongozi mbalimbali walikuja kuniona baada ya kutoka hospitali siku ile ile, kwa sababu alisema kwamba yeye ana watu wengi sana anaowafahamu hapa Mbozi, kwa sababu yeye ana miaka mingi. Kwa hiyo iliamuliwa kwamba nilipopelekwa hospitali nisilale kule, mtu yeyote anaweza akaja akanizuru. Nikaondolewa siku ile ile. Nilipoondolewa kuna viongozi walikuja. Walikuja viongozi akiwemo mkuu wa wilaya, viongozi wa chama walikuja wakaniambia fungua RB leo hii hii. Kwa hiyo RB ilifunguliwa siku hiyo hiyo hapa kituo cha polisi Vwawa. Kwa hiyo sasa mnaweza mkaona ndugu zanguni, kwa upande wa pesa hizi kama walivyokuwa wanahitaji niongeze stendi, niongeze milioni 5 kwa kwenda kufanya kazi gani? Kama milioni 3 niliyokuwa nimetoa milioni 3,500,000 imefanya kazi kwa kiasi kile. Mpaka injinia amefika mahali anasema kwa kweli sasa hivi hapa tuko katika hali nzuri, isipokuwa tutafanya uboreshaji wa kuongezea tu. Lakini pia huku wananilazimisha kwamba nitoe hela kwa mwenyekiti ambazo hazina document. Sasa kama wanalindana kichama, mimi siko hivyo. Kuhusiana na stendi ya Mloo, wamezungumzia pale stendi ya Mloo. Stendi ya Mloo ukarabati unaendelea. Mpaka sasa hivi wao walitaka tutoe milioni 13 kwa ajili ya kununua miti ya kuweka uzio kwenye ile stendi ya Mloo pale Forest. Lakini baadaye mimi kama mkurugenzi natakiwa niangalie matumizi ya fedha ambayo yataifanya halmashauri isikwame katika mambo mengine. Kwa hiyo nilikaa na wataalamu, afisa misitu anaitwa Ndimbwa na wataalamu wengine hapa watumishi. Ikaonekana kwamba tuende tukanunue miti huko sehemu moja inaitwa Igunda, na baada ya kununua ile miti tuweze kuivuna, tutengeneze ile miti inayohitajika kwa ajili ya kutengeneza ya kujenga ile stendi pale. Nikawaambia basi nendeni mkafanye hiyo research. Walipoenda kufanya huo utafiti kule, ikaonekana mti mmoja unauzwa kwa shilingi 10,000. Na miti hiyo 10,000 nikawaambia sasa kama miti hiyo mmoja unauzwa shilingi 10,000, angalieni mti mmoja unaweza kutoa vipingili vingapi, kwa sababu vinatakiwa vifupi vifupi kwa ajili ya kuweka uzio pale stendi. Wakasema mti mmoja unaweza ukatoa miti miwili au miti mitatu. Nikasema baada ya hapo sasa nendeni pale stendi mkaangalie kutoka umbali mmoja mpaka umbali mwingine wa mti tutakavyokuwa tunaweka ile interval itakuwa ni kiasi gani na jumla ya hiyo miti itakuwa mingapi. Wakaenda wakafanya hiyo hesabu, ikaonekana kwamba miti inayotakiwa pale ni 280. Baada ya kuhitajika hiyo miti 280, nikamwambia okay, kwa hiyo sasa tuchukulie mti mmoja ule tunaoenda kuuvuna unatoa labda miti miwili, tunaikata katikati unatoa miti miwili. Kwa hiyo tugawanye hii 280 kwa mbili tukapata 240. 240 wakasema basi mkurugenzi, tuashumu kwamba kuna miti baadhi itatoa pingili tatu kwa sababu kuna mingine mirefu sana. Nikaambia sawa. Kwa hiyo tutoe tufanye iwe 130, miti 10 tuitoe. Nikawaambia sawa. Kwa hiyo kwa miti hii 10 tunazidisha mara shilingi 10,000 ambayo inauzwa mti mmoja, unakuta kwamba tunapata kwa shilingi 1,300,000. Miti ya kutosha pale stendi. Hapo tunakuwa bado hatujasafirisha na tunakuwa bado hatujaitreat. Lakini hata hivyo huwezi ukafikia kwenye milioni 13 waliokuwa wanataka wao nitoe. Kwa hiyo tumekuwa tukikinzana matumizi mabaya ya pesa. Wao wanataka nitoe pesa kwa kiasi cha juu, mimi nikikaa na wataalamu tukishauriana inaonekana pesa iko chini. Tukienda kufanya kazi kwa uhalisia huo tunaonekana kwamba tunapinga maazimio yao.
Sasa tayari wamefikia maazimio, wamekuondoa kwenye baraza na kutokuwa imani na wewe. Nini na labda kauli yako ya mwisho na maamuzi yako?
Kabla sijajibu hilo, naomba nijibu swala la magari. Sawa eh? Mnaridhia? Asante. Swala la magari, ni kweli tulikuwa na magari mabovu. Mimi hata nilipofika hapa mwaka juzi nilikuta magari yanayotumika hapa yalikuwa kama matatu tu hivi. Lakini yalikuwa magari mengi sana mabovu yamewekwa kule garage. Nilitengenezesha magari mengine, nilikaa na wakuu wa idara hapa nikaambia jamani, hebu tutengeneze magari. Halmashauri bila magari haiwezekani. Nilitengeneza magari yakafikia mpaka 9. Lakini mengi yakawa bado yapo kule yapo kule garage. Likiwemo hili V8 ambalo natembelea mimi kama mkurugenzi. Nilipofika mimi nilikuwa natembelea pickup.
Wakati huo hii V8 ilikuwa ipo hapo gereji ya huyu mtu aliyefariki anaitwa nani huyu?
Juli, Juli.
Nani?
Juli.
George.
Juli, Juli.
Juli.
Juli. Hiyo gari ilikuwa pale kwa muda mrefu sana, na inasemekana kwamba walikuwa wanataka waiuze kwa kudai kwamba ile gari inatakiwa itengenezwe kwa shilingi zaidi ya milioni 20. Mimi nilipofika hapa nikaongea na watumishi, watumishi wakaniambia, mkurugenzi, kuna gari ya mkurugenzi iko pale imekaa muda mrefu sana, na kwa sababu ilipelekwa kwa lengo la kusema wanaitengeneza, lakini wasiitengeneze, ikawa imekaa tu pale zaidi ya mwaka. Kwa hiyo ikawa inapoteza na ile thamani yake. Watu wa gereji wakaleta sasa taarifa ya kusema kwamba tuanze kuilipia kwa sababu pale walinzi wanaiangalia, si ndio? Kwa hiyo sasa kupitia hili mimi nikaagiza, naomba gari muirudishe hapa, kaivuteni muirudishe hapa. Nilivyoagiza gari kuirudisha hapa, pia walitaka kuniazimia tukiwa pale Vwawa, ukumbi wa Vwawa. Walitaka kwa nini gari nimeirudisha? Nikasema nimeirudisha kwa sababu gari haitengenezwi, lakini tunatakiwa tuanze kuilipia pale kwa sababu ya swala la ulinzi. Kwa hiyo nimeona niirudishe hapa ili tuweze kujipanga. Sasa kwa sababu lilikuwa wameshaweka mipango ya kutaka kuiuza ile gari, kwa kweli hiyo nayo ilikuwa iliniletea matatizo sana. Kwa hiyo sasa kupitia hiyo mimi nilimfuata RAS Mheshimiwa Kafulila by that time. Ana watu wa kutengeneza magari kutoka Dar es Salaam wanaotengeneza magari ya hazina. Ni watengenezaji wazuri sana, wanatumia kompyuta. Kwa hiyo aliniunganisha na wale watu, nikaja nikaitisha kikao cha CMT, nikawajulisha hivyo, wakabariki kwamba tuwaite wale watu waje waiangalie hii gari. Tukawaita wale watu kuja kuiangalia hiyo, wakasema mbona hii gari nzima inatengenezeka? Wakaitengeneza ile gari kwa milioni 9, ndio iko barabarani mpaka leo. Gari ya milioni 200 ilitaka kuuzwa hata milioni 20 haifiki. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni tatizo. Wakiniambia leo hii kwamba magari yalikuwa ni mabovu, yanakaa hayatengenezwi, sio kweli. Mimi nimetengeneza magari mengi sana. Lakini baada ya kuvunjika kwa baraza, baada ya baraza kuvunjika, yani baada ya kuanza harakati za uchaguzi, kupisha uchaguzi, mimi nilikuwa na save pesa hapa. Na save pesa za matumizi kwa hii halmashauri. Kwa hiyo tunavovuka tukawa tuna hela. Ile hela mimi nikaiamuru kwamba iende ikanunue gari la lori. Ndio lile pale mnaliona liko mbele ya ukumbi ule. Tukakaa hapa na watumishi tukakubaliana tununue gari. Gari la taka, gari la kusomba vifaa vya ujenzi hatuna. Lakini walivyorudi kikao cha kwanza kabisa pia walitaka kuniazimia, kwa nini nimenunua gari, nimeamrishwa na nani? Lakini mimi nilikaa na CMT tukakubaliana, na kwa sababu mimi ndio nilikuwa kama mwenyekiti wa halmashauri na ni kama mkurugenzi, tuliona uhitaji wa halmashauri wa kununua hiyo gari. Vinginevyo ingeweza kutumika tofauti ile hela na kusiwe na hoja ya aina yoyote ile. Lakini leo hii tumenunua ile gari pale, wakaja wakahoji hayo maneno, na mimi niliweza kuwafafanulia, ingawa walielewa kwa shida sana. Sasa unaweza ukaona kwamba kila jambo unavyolifanya lenye maendeleo linakuwa na shida. Kuhusiana na gari iliyoharibika, ipo pickup baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa ninakiri kwamba kuna gari ya pickup pale ya kitengo cha ukaguzi, ambayo hiyo gari dereva anaitwa Mwagama alipaki kwa muda mrefu sana kwa kusingizia kwamba ile gari ni mbovu. Mimi sijui, sina taaluma ya magari. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuandika taarifa TAMESA kwamba walikagua hilo gari. Na baada ya kulikagua hilo gari kwa kupitia fundi wetu mkuu wa halmashauri. Kwa hiyo fundi mkuu wa halmashauri na TAMESA walicomment kwamba ile gari inatakiwa kutengenezwa vitu vyenye gharama ya shilingi milioni 7 kama sikosei. Ni shilingi milioni 7. Mimi nilishtuka, na baada ya kushtuka nikasema hapana, hilo gari ngoja likae hapo. Likakaa zaidi ya miezi 6 lile gari, kwa kujiuliza kwamba hivi kweli hii gari inatakiwa kutengenezwa kwa shilingi milioni 7, tatizo lake ni nini? Baada ya uchaguzi, mheshimiwa mwenyekiti alivyokuja, yeye ni muuzaji wa vifaa vya magari. Ni muuzaji wa vifaa vya magari. Kwa hiyo ana utaalamu na masuala ya magari. Alisema kwamba Aanze kuyachunguza magari. Nikamwambia sawa, na nikamuomba anisaidie kwamba hata madereva wakiandika madokezo yao ya kusema tunataka tufanye ukarabati wa gari fulani, tunataka tufanye matengenezo ya gari fulani, nimpelekee kwanza yeye kutokana na elimu yake ayaangalie kwanza yale madokezo, na baada ya hapo aridhie, aliangalie na lile gari, kwa sababu yeye akiliangalia hivi gari anaweza akajua kwamba hili gari lina matatizo kiasi gani. Kwa hiyo hata gari hilo la ukaguzi ni kweli mheshimiwa mwenyekiti amesaidia sana kuliponesha, kwa sababu yule mtaalamu, yule dereva aliyekuwa anasema kwamba lile gari linahitaji milioni 7 sio kweli. Mheshimiwa mwenyekiti alilichukua ile gari akaenda nalo Mbeya. Baada ya kwenda nalo Mbeya ikaonekana kwamba lile gari linatengenezwa si zaidi ya hata 500,000 haifiki. Hata 500,000 haifiki, sio ni 300,000, sijui, sina kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo kupitia hili mimi nikamwambia mwenyekiti, na kushukuru sana katika hili, tumchukulie hatua huyu mtu. Na ndipo vikaanza vikao vya kamati na kuweza kumchukulia hatua yule dereva na kumkataa kwenye hii halmashauri. Lakini mimi kusema kwamba lile gari nilikuwa na interest fulani kwamba kwa nini lile gari limekuja kugunduliwa na mwenyekiti. Kama ningekuwa na nia ya kulitengeneza ningelitengeneza baada ya kuniletea tu kwamba inatakiwa milioni 7 kwa ajili ya kutengeneza hili gari. Lakini mimi nikasema hapana, hili gari halina ubovu kiasi hicho. Kuhusiana na kauli waliokuwa wameitoa pale, nitasubiri mamlaka yenye dhamana ndiyo inaweza kuniondoa. Lakini siwezi kuondoka kwa kauli za waheshimiwa madiwani. Mimi bado ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi, ninaendelea kufanya kazi kama mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi kwa taratibu zote. Kwa sababu wao wanazungumza kwamba nimewasikia jana tulikuwa na baraza hapa. Wanasema kwamba sasa hivi wana raha sana. Mheshimiwa Ummy ambaye ni waziri wa TAMISEMI anamuondoa mkurugenzi akiwa madarakani kwa kupitia taarifa za waheshimiwa madiwani. Wamediriki kuzungumza kwenye vikao kwamba maisha wanayoishi hawajayazoea. Maisha gani ambayo wanaishi? Kwamba hawajazoea. Nikasema ni maisha gani ambayo kuishi kwa kutegemea posho. Kwa hiyo wameishi kwa kutegemea nini? Udiwani ni kazi ya kujitolea. Hili lazima walielewe. Hakuna hela ambayo inatoka tu inatoka tu inatoka tu hivi. Hakuna hela ya namna hiyo. Lakini sijawahi kuwakwamisha. Hela zao za mwisho wa mwezi tarehe 25 zinaingia. Kila mwisho wa mwezi tarehe 25 wanapata mshahara wao kama posho yao ya kila mwisho wa mwezi. Lakini hawajawahi kuja hapa kukaa kikao wakakosa posho zao za kikao hata siku moja. Miradi mingi tumeifanya. Mwaka huu wanafunzi walifaulu sana Mbozi, lakini shule zilipoanza tu, zilipofunguliwa tu, watoto wote mimi wa form 1 waliingia madarasani. Kuonyesha kwamba mikakati ya pesa tunakusanya na tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo na yanatekelezwa. Ukiangalia kituo cha Ndolezi kile nimekitekeleza kwa asilimia zaidi ya 100. Hela iliyoletwa ni milioni 200, lakini ukiangalia kazi niliyoifanya pale ni kubwa sana. Hiyo shule ya Kisimani tulioletewa shilingi milioni 700, kazi inaenda vizuri mno. Mpaka sasa hivi tarehe nilipokea pesa mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 18 nilianza kufanya ujenzi wa pale shule ya msingi Kisimani. Huku nikiwa na uchaguzi, huku nikiwa na shughuli zingine. Lakini hata hivyo tarehe ya kufungua shule mwezi wa kwanza watoto walianza shule pale. Kwa hiyo sasa huwezi ukasema kwamba tuna miradi wanasema haiendi. Ni miradi gani? Mngeweza kuwahoji miradi gani ambayo haiendi na iweze kuthibitika.